Ingawa hawakufurika kama tulivyokuwa tunafikiri, lakini watu kiasi yenye wamekuja ni kiasi mzuri tu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Sawa, nini ambacho wewe labda ulikuwa unategemea hasa kwamba siku ya leo, siku ya kwanza tu kitatokea hichi, na wewe leo siku ya kwanza umefika unakiona kabisa kwamba hakikuwepo leo, labda unategemea siku ya kesho kitapatikana hapa?
Nilikuwa nategemea ya kwamba leo ni siku ya Ijumaa ambaye Waislamu wana siku ya ibada, watatangaziana kwa misikiti, alafu wakitoka misikitini nilitarajia wafurike hapa, lakini haikuwa hivyo, wamekuja wachache.
Ndio. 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 Lakini Ndacha, hofu yako hasa, labda kuna mhadhiri ukasema da, akiwepo yule yule nina hofu naye sana, labda kwa maana ya majambo yake ambayo huwa anayafanya au ukiwa unafuatilia huko mitandaoni, hofu yako ilikuwa kwa nani labda?
Wacha niseme ya kwamba katika Uislamu sina hofu ya mwalimu yoyote, na kile ambacho kinafanyika, kwanza sijapata muda wa kutosha wa kupambana na hoja zao ambazo zinahitajika kupambanwa nazo, maana wakati mwingine wanakuja kuchelewa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo hayupo hata mmoja ati ninaweza kusema ati ninaweza kumhofia.
Ndio. Ndio.
Hayupo hata mmoja.
Sawa, mada ngumu kwako ni ipi labda, kwa sababu mada ya siku ya tatu hatujui, ila leo tumejua, kesho pia kuna mada nyingine tumejua pia. Labda wewe mada yako ngumu ukasema kwamba siku fulani labda mada hii labda nitaishindwa. Kwa wewe Ndacha, mada yako ngumu ilikuwa ni mada ipi?
Kwanza kitu ya kwanza Biblia inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye swali la tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Ndio.
Hakuna mada yoyote ambayo inahusu imani ya Kikristo ambayo inaweza kuihofia hata moja, na hakuna yoyote ati nitaamka niseme naenda kushindwa, kwa sababu yule ambaye anayeniongoza ninamwamini kabisa na hashindwi.
Ndio.
Ni jemedali na ni mjasiri. Kwa hivyo sifanyi kwangu mimi, namtanguliza Mungu, kwa hivyo hawezi shindwa.
Ndio. Lakini hizi harakati najua umeanza muda mrefu sana. Mtu mpya ambaye umekutana naye hapa labda Shafii Mazinge, najua ulishafanya naye huko nyuma, labda Shafii au hao wengine kina Kinyogoli, ni nani ambaye unasema leo ndio siku ya kwanza kufanya naye mdahalo? Nilikuwa tunamuona tu mitandaoni kama yeye alivyokuwa anakutazama mitandaoni.
Shafii ndiye sijawahi kufanya naye mdahalo, lakini Kinyogoli nimefanya naye kwa mada moja tu, wakati fulani tulifanya kwenye ukumbi, lakini Shafii tulikuwa hatujafanya naye na bado sijaridhika, sijafanya naye bado mdahalo bado, maana amekuja akasema maneno yake muda kidogo, alafu hakupatikana tena kwenye microphone.
Ndio. Ndio.
Asante. Kwa hivyo
Labda la kumalizia mwalimu, kwenye maongezi yako ilionekana kama ni mtu ambaye unamtamani sana Ustadh Shafii na hukumpata, kwa maana kwamba alikukimbia ama ilikuwaje?
naam. Naam, sijampata bana. Alikimbia. Huo ndio ukweli wa maneno, alikimbia.
Alikimbia Shafii.
Alikimbia. Kwanza hakukuja masaa yenye tulikuwa tumeagana, maana tulikuwa tumeagana saa 3 hapa, hakufika kwanza.
Ndio.
Amefika tu huku nyuma nyuma, alafu baadaye hakuchukua dakika za kwanza, ameingia dakika za pili zenye hatutapatana, na baadaye akakaa chini, hakupatikana kwenye microphone.
Ndio.
Kwa hivyo aliogopa.
Aliogopa. Basi tukushukuru sana.
Asante.
Bwana, huyo ni Ndacha ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa sasa hivi, lakini
Sasa mimi nimekimbiaje wakati mada nimetoa? Hivyo ni jambo ambalo ni akili fupi sasa, kwa sababu mi mada nimetoa. Sasa yeye alichotakiwa kufanya, unajua shida ilianza mwanzo. Wao waliandika barua kutaka kufanya muhadhara na wahubiri wa Kiislamu. Unaposema unataka kufanya wahubiri wa Kiislamu, mimi na mhubiri, lakini wapo kina Mazinge, kina Kinyogoli, kina Maulana, na mimi nikawaelekeza kwamba andikeni barua sehemu fulani, pelekeni, pelekeni, mtafanya mdahalo. Sasa wangekuwa wanataka kufanya na mimi binafsi, angepeleka barua kwenye umoja akasema naomba kufanya na Sheikh Shafi binafsi huo muhadhara, basi angefanya na mimi. Lakini wao wameandika barua wanataka wahubiri wa Kiislamu na wahubiri wa Kiislamu. Na nikwambie mimi Ndacha kwangu, labda nikwambie ukweli tu, mimi Ndacha yani dakika 5 tu yani nafutika moja kwa moja kabisa, na kuhakikishia yani dakika 5 tu mimi namfuta, kwa sababu kwanza mimi ninachokiona watu wanashindwa katika uelewa. Swali labda ambalo Ndacha alikuja akalisema na Danieli 4:79 Qur'an, tumekupeleka nasi tumekupeleka kwa watu, kwa ni mtume na Mungu ni shahidi. Mimi nimeelekeza neno nasi nilitadhimu nafsi au majestic plural, na nikatoa mfano kibanda cha simu, mtu kakaa anasema tunachajisha baada ninachajisha, si ndio hivyo bwana? Na nikatoa mfano kofia yangu moja na wingi
Umoja na wingi, ulitoa mada ya umoja na wingi pale. Ndio.
na kofia yangu nikakwambia kofia hizi tunavaa watu kama sisi, tayari nimekurudisha. Lakini sio hivyo, nimetoa katika Biblia Mwanzo 1:26 linazungumziwa neno wingi kwa maana umoja. Sasa mtu akija kung'ang'ania nasi nasi nasi, nishakwambia ndo mimi. Na ukisema Mungu hawezi kuwa shahidi, nilitoa 5:37 Yohana, na Baba alinipeleka amenishuhudia. Lakini kitu ambacho mimi ninachoshangaza katika huu mdahalo wa Kristo nisichowaelewa bwana, unajua kuna mtume alafu kuna utume.
Alafu kuna mtume na utume.
Mtume na utume.
Huwezi kuwa mtume sharti kipatikane ulichotumiwa. Umeelewa bwana? Huwezi kuwa mtume sharti kipatikane ulichotumiwa. Kile ulichotumiwa ndio tunasema utume. Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa, nakuelewa vizuri.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kile ambacho ulichokuja nacho kile ndio tunasema huyu mtume kwa sababu anacho alichotumiwa.
Ndio, nakuelewa.
Sasa watu wanasoma Qur'ani ya Muhammad, alafu wanakwambia tunataka aya katika Qur'ani. Sasa hii Qur'ani yenyewe uliyosoma ikashushiwa nani? Hii ikashushiwa Muhammad. Huu sasa ndio utume huu. Haya maneno ndio utume, kwa sababu utume sio mtu. Utume ni ujumbe, alafu kuna mtu aliyekabidhiwa ule utume. Kwa haya maneno ya Qur'ani ukiyasoma, manake wewe umekubali moja kwa moja kwamba huu ujumbe wa Muhammad na wewe umeukubali. Sasa mimi naona nazungumza na watu ambao uelewa ule na maarifa yanakuwa chini katika kuelewa hizi debate, na ndio maana mimi nilikataa siku zote kufanya debate. Kwa nini? Nilikataa kwa sababu watu nakwenda nao kufanya debate, mimi nadhani kwangu, yani bado elimu yao ipo ndogo sana ya kujua maandiko. Kwanza hilo tosheka nalo. Mimi nakwambia huyu Ndacha mimi, yani wakisema niachie na Ndacha.
Na kuna muda Ustadh Shafii tulikuwa tunakuona labda pale mtu akiwa amesimama, kwa maana mtumishi akisimama akiwa ameongea pale, wewe kama ukiwa kitu hujakielewa unanyanyuka unakuja labda kwa viongozi. Kulikuwa na nini?
Shida ya wenyekiti, tulikubaliana katika makubaliano yafuatayo kwamba tunapokwenda tutatumia kitabu moja, mbili, tatu, hivi ndio vitabu vitatumika. Tulisema Qur'ani, hadithi na Biblia. Muislamu anakubali Qur'ani, Muislamu anakubali hadithi, Mkristo anakubali Biblia. Huwezi kuleta kitabu ambacho wewe umekiokota ukasema hiki ni hoja katika Uislamu, hamna kitu hiko. Na ndio maana yeye akakataa vitabu vya Jehova Matatani, akakataa Pasta Mkorofi, akasema vitabu hivi havikubaliki. Sasa Ndacha anasimama anasoma vitabu ambavyo havipo katika makubaliano. Ndio nawakumbusha wenyekiti, tutaharibu nini mkutano.
Mwisho wa siku ataonekana Ustadh Shafii mkorofi.
Itaonekana mimi mkorofi wakati haya yapo katika nini makubaliano. Bahati nzuri wenyekiti wakaika sawa kwamba turudi katika makubaliano. Braza, mimi nakwambia Ndacha, mimi niamshe saa 7 za usiku kwa maneno yale anayosema, achomoe hata neno moja tena, mimi situmii haya.
Sawa, lakini Ustadh Shafii leo siku ya kwanza, huu mdahalo una siku tatu. Ugumu wa leo siku ya kwanza tu kwako wewe, labda ukasema hapa ni pagumu, ugumu wake ulikuwa wapi kama hata moja?
Hamna sehemu ngumu hata moja, hata moja. Yani katika umdalo hakuna sehemu ngumu hata moja. Yani mimi sijaona sehemu ngumu hata moja kwangu mimi. Hata wangeniambia bwana Sheikh Shafi tuwakilishe mada nzima, wewe ungeona mimi ninavyomgaragaza yule mtu bwana.
Labda wewe unahisi kwa nini Ndacha mwenyewe alikuwa tangu atoke huko anasema mimi namhitaji zaidi Ustadh Shafii kuliko mtu yote. Unahisi ni kwa nini?
Labda anahisi anaona kwamba kashamaliza watu wote kufanya nao, anataka kufanya na mimi. Lakini mimi namwambia aniwezi hata dakika 5, 6, 7 hawezi. Aombe tu hapa hapa, bwana tuongeze Jumatatu mimi na Shafi.
Kesho amesema atakugaragaza.
Sawa, mimi kesho sasa inategemea kwangu mimi nitapewa nafasi ya kutoa mada, kwa sababu mimi sijipangii mwenyewe. Ina maana umoja ndio itifaki inapanga.
Itifaki inapanga.
Bwana Shafi wewe tuwakilishe. Unaona mimi leo nilikuwa natamani mada. Binafsi tu yeye alipopanda na mimi nikasema nipeni mada. Nikamwambia hapana, utaratibu haupo, haipo hivyo. Mada hii atasema mtu fulani, wewe utasema dakika fulani. Na mimi nikatarajia zile dakika za 10 yeye atarudi ili nimuonyeshe. Na yeye baada ya kubolonga akampa Danieli. Danieli ndo kaja kuharibu kabisa ile mada.
Do.
Kwa kaja kuharibu, yani ndo hamna kitu kabisa katika mada.
Danieli kaja kuharibu kabisa. Sawa, lakini lengo kubwa ni labda wa upande wa huku waelewe somo la upande wa huku, vinginevyo labda watu wawili watatu wasilimu waje upande wa huku, au wa upande wa huku wabatizwe kama alivyosema pale Ndacha. Wewe unahisi mpaka siku ya tatu unahisi watakuwa washapatikana watu kadhaa wa kusilimu wakaelewa somo?
Unajua sisi kazi yetu kutoa mawaidha. Mungu anasema lasta alaihim bimusaitir, wewe sio wa kuwalazimisha kusilimu. Wewe kazi yako kuwalingania tu, kuambia 1 2 3. Lakini na sisi hapa Ndacha tunamfanyia ubao. Kuna watu wenye akili wapo sehemu mbalimbali wanatazama kama nyinyi mlivyokuja Simulizi, Firdausi, Kishki TV mmekuja mmeweka. Kuna watu nje wanatazama vizuri kabisa. Wao sasa ndo wana akili, watakuja kufanya nini? Maamuzi. Sio kazi yetu kusilimisha. Sisi kazi yetu kutoa mawaidha. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe una akili hapa kuna nini kinaendelea. Sijui umetosheka.
Sawa, Ustadh Shafii, sijatosheka, nataka na hili uliweke sawa pia. Siku ya kesho nini tutegemee kutoka kwa Ustadh Shafii, kama atapewa mic, kama atapewa kipaza sauti pale?
Na mimi najaribu, naomba kwenye ndugu zangu wale kule wahadhiri Amiri Umoja na uomba wanipe mada.
Ndio, ndio. Ndio.
Naomba hivyo yani wanipe mada. Kwa sababu mada kesho nafasi ya ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu?
Kwa Mungu. Ndio.
Nafasi zimegawanyika sehemu mbili.
Ndio.
Kuna nafasi kwa maana ya cheo na kuna nafasi kwa maana ya mahusiano. Tunataka tuzipite hizo sasa kuje kula raha. Waambie watu kesho mapema tu hapa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kesho mapema.
Tunaye muhadhiri wa kimataifa anaitwa Othman Habib Mazinge ambaye ni profesa. Sisi tunapenda kumuita profesa kwa sababu ndo harakati zake tangu miaka hiyo, tunakuwa wengine wadogo tulikuwa tukimuona katika harakati hizi na mpaka leo tunaye siku ya leo tarehe 23. Habib Mazinge, asalamu alaykum.
Salam.
Habari yako?
Alhamdulillah, mshukuru Allah.
Bwana, leo ni siku ya kwanza na huu mdahalo una siku tatu, leo, kesho na kesho kutwa.
Naam.
Siku ya kwanza tu leo umeonaje? Mapokeo yakoje? Mapokeo yakoje leo siku ya
Mapokeo mazuri na hoja tumejibu, maswali wameshindwa kujibu.
kwanza?
Tumejibu mada vizuri, tumeuliza maswali lakini wameshindwa kujibu.
Wameshindwa kujibu, lakini Ndacha tumeongea naye hapa, amesema mmoja ya kijana wako alikuwa anamkimbia ambaye ni Shafii. Hilo unalizungumzia?
Sasa hiyo habari ya Shafi mimi sielewi.
Ndio.
Sisi tunachoelewa kilichofanyika hapa.
Ndio.
Kaulizwa maswali kashindwa kujibu.
Ndacha
Kashindwa kujibu.
kaulizwa maswali kashindwa kujibu.
Kashindwa kujibu.
Sawa, lakini siku ya kesho pia kuna mada nyingine. Unahisi mtaendelea hivi hivi na kesho pia unahisi yeye atashindwa kujibu kama alivyokuwa leo?
Qur'ani ipo, Qur'ani ipo, Qur'ani haishindi kitu. The Quran is the first and the last revelation from Allah. Ni kitabu cha mwanzo na cha mwisho. Karne ya 8 kishatoa majibu ya karne ya 21.
Ndio.
Naam.
Sawa, lakini kwa labda wewe ambaye ulishafanya naye huyu Ndacha miaka kadhaa iliyopita, labda ha?
Mtupu. Mtupu.
Mweupe.
Mweupe kabisa.
Labda unamhofia ni yupi labda?
Mimi nilifanya naye mada na Ndacha ya ungu wa Yesu.
Ndio.
Nilimuuliza swali tu. Wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, Mungu alikuwa nani? Alinikimbia Mombasa.
Alikukimbia.
Alinikimbia. Yaani haiwezekani Mungu azaliwe alafu mama awe mdogo kwa aliyemzaa. Haiwezekani. Kanikimbia huyu.
Kumbe mchezo wa kukimbia ameanza yeye maana.
Anao sana. Wewe si unaona swali nimeuliza pale. Nimetoa aya 13:6, nabii wa uongo, Bari Yesu. Nikataka andiko wapi kwenye Biblia na kwenye Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni mtume wa uongo. Umesikia wametoa swali, wametoa andiko?
Hapana.
Ndio kazi yao.
Kwa hiyo kazi yao kina Ndacha.
Ndio kazi yao.
Na mtumishi, moja ya swali kubwa ambalo limeonekana pale linarudiwa rudiwa sana ni lile la nafsi zile tatu, kwamba Muhammad anatumwa.
Naam. Naam.
Watu wanakuambia tunakutuma sisi, hao ambao ndio mnasema majestic plural, tunakutuma sisi na Mungu ndiye shahidi.
Naam. Naam. Hakuna hiyo aya tunakutuma sisi, hakuna. Weke vizuri labda aya yako. Lakini tunakutuma sisi hakuna.
Okay.
Hakuna hiyo aya tunakutuma sisi. Alafu cha ajabu, katoa aya anakubali kwamba Musa amepewa utume na Mungu kwa mujibu wa Qur'ani. Wakati huo anakubali aya kwa Musa, anakubali Qur'ani imesema kweli na msemaji ni Muhammad, lakini anakataa hii inayosema Muhammad ni mtume wa Mungu. Wewe unaelewa vipi? Katoa mfano kwa Musa, anasema yeye katumwa kwa mujibu wa Qur'ani na msemaji wa Qur'ani ni Muhammad. Vipi huku anakataa mtume alafu huku anatoa aya ya kusaidia utume wa Nabii Musa? Nafikiri umenielewa.
Sawa, amekuelewa profesa. Lakini profesa, tutegemee nini siku ya kesho labda?
Naam. Kesho kuna vitu vya maana. Kesho kuna vitu vya maana mpaka kesho kutwa.
Kuna vitu vya maana mpaka kesho kutwa.
Vya maana sana sana.
Watu ambao wasiokuja leo labda unawaambiaje?
Niwaambie tu kwamba wafanye mpango inshallah kesho waje ili tumalize hizi siku tatu na hii kazi ambayo ndio tunaifanya sisi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Basi sawa, kuacha kwa pumzikisha.
Shukran. Shukran jazila. Asanteni.
Ndio tukiwa mubashara.